Familia ina kitu inatarajia kutoka kwako. Jamii inayokuzunguka kuna kitu inatarajia kutoka kwako, kwa neema uliyopewa, kwa elimu uliyopewa, kwa umri ulionao, kwa uzoefu ulionao, kuna kitu tunatarajia kupata kutoka kwako. Hatuamini kwamba wewe ni empty brain, yaani brain yako haina kitu, ubongo wako hauna kitu, moyo wako hauna kitu, ufahamu wako hauna kitu. Hatuamini hicho kitu. Tunaamini kuna kitu cha kipekee ambacho unacho, na ndio maana unapoenda tofauti, wanaokuzunguka wanashangaa, wanasema kwa umri wake kwa nini kafanya hiki? Kwa maisha yake ya ibada kwa nini amefanya hiki? Kwa ufunuo alioupata kwa nini amefanya hiki kitu? Mbona hakiendani na umri wake, hakiendani na maisha yake, hakiendani na maisha yake ya ibada, maisha yake ya utumishi? Mbona hakiendani na elimu alionayo? Mbona hakiendani? Mbona hakiendani? Nilikuwa ninasikiza taarifa ya polisi, mama mmoja akamkabidhi mtoto wake mdogo tu, akamkabidhi mtu mmoja ambaye ni afisa wa serikali na ni kiongozi kwenye jamii kwa nafasi kubwa, akamkabidhi mtoto wake kama lifti, alafu tu akaondoka na mtoto, lakini hakufika naye mtoto alikotakiwa ampeleke. Akiwa njiani akambaka. Unajaribu kuona kwa nafasi alionayo jamii inamwamini kwa kiwango gani, alafu amefanya kitu cha namna hii. Hapa anasema akitarajia kupata kitu kwao. Na mimi nikwambie mwana wa Mungu,